Nyewe mmepewa duka siku mlisimamie pale ujinga, wiki tu mmefunga duka.
Ningeshangaa we. Usionyeshe hela wanaume utachekwa wewe, ili tujue kama una
Steve, acha dharau.
akupe hela Ndaro huyo. Naachia mafungu mafungu hapa mpaka Mwenge Rufungira.
Je, vipi hapo?
Nakusubiri wewe hapa.
Unamsubiri mimi ili
Mjomba, shikamoo.
mwambie tusia tunamkiana tujiachane sana bwana. Ehe. Nawasikiliza.
Steve mwambie. Steve ongea naye.
Wewe Steve. Nawasikiliza. Steve.
Eba ongea na mimi, sishaukataga undugu ndugu yangu. Mimi sishakataa undugu mimi na wewe. Ongea na Ndaro. Mimi naongea nini? We sasa hivi unaniona mimi wa maana sasa hizi. Una shida na mimi eti? Siku ile hatujaja hapa ndugu yangu nakuomba naomba tupe shilingi 3,000 twende tukaungue nazi kiparang'anda. Ulinipa? Undugu nawe mimi sitaki.
Umekuja kufanya nini hapa nyumbani? Basi toka nje basi.
Mimi ndo nimekuja kaja Ndaro. Mimi kama kifungashio.
Na wewe kusikia hivi ndo nini?
Eti ya mali.
Ya mali ndo nini?
Ah, usiniulize bwana.
Afu Steve, mimi sipendi dharau. Huko kudharauliana mimi sitaki. Sitaki dharau. Unanionaje yani? Unaona mimi kama mama yenu, si ndio?
Ah, bwana we, maana mesali yenu si vitendawili hivyo vinanichanganyaga, mimi sivielewagi. Mjomba ni mama, mama ni sijui ni mjomba. Mara mjomba peke yake, mara mama bila mjomba, mara mama wa mjomba, mimi usiniletee hayo mambo.
Ndaro.
Ya mali, ya mali.
Yaani mimi nikuite wewe ya mali?
Yaani nabii ukubalike kwenu. Ningeshangaa. Juzi Tandika tulipiga hela. Huyo huyu unayemwona mwehu huyo. Akifika Tandika pale watu wanamjalia hey, kama hana akili nzuri. Wewe saizi unamchukulia poa. Endelea kudharau madini. Haki ya Mungu analeta dharau. Ulikuwepo, uliza. Tunakata tu ile kona pale tunaingia Tandika wakulima hivi. Baba, kila mtu anataka muone jamani. Wewe unamdharau saizi. Watu naunda mkakati tuende sehemu hivyo. Hebu unajua mavijijini huko watu wanavyotunza. Akifika tu huyu mwenye mahindi, mwenye magimbi, mwenye mchele wa kamsamba, tunaokota tu tunaondoka. Saizi eti wewe unatuletea brand kwa sababu tumezoeana. Haki ya Mungu mimi. Ndugu, yaani Ndaro kitakacho kuja kukusaidia wewe sio ndugu, ni watu baki kutoka sehemu zingine. Ndugu ndugu nao watu. Yaani mimi navumiliana na mimi ndo maana nikapingurua undugu na wewe. Hivyo hivyo. Sarau.
Yaani nyinyi sijui mtakuja kukua lini. Mmekuja kufanya nini? Hem, tuambizane basi.
Si kilichotuleta bana mjomba. Mimi kwangu jana nilio bana. Kwanza awali ya yote kama hicho kiongea Steve ni kweli. Mimi kwa siku nipiga hela Tandika pale hela kibao. Hivi hivi unavyoniona, wewe sio kama mwehu, yaani hivi unaona kama ni azimo si nimechanganyikiwa.
Sio.
Eh?
Yaani sio kama mwehu.
Yaani wewe si unaona kama eti azimo.
Ni hazimo. Wewe unafanya fanya hivyo si ujinga wewe.
Sio ujinga, si hivi wewe. Si yaani kama ya mali wa Barcelona yule. Sasa sikia, mimi kwa naomba utusaidie mtaji. Tusaidie mtaji mimi na Steve hapa. Tunakuwa tunaandaa tamasha. Hiyo tamasha Steve ana host, mimi nikitokea hivi tunajaza watu kiingilio, watu wanatoa hela. Kwa hiyo kwamba tusaidie msingi. Hata laki tu. Sisi tukaanzishe maisha. Mimi na wiki kupitia hii sanaa tunatoboa na tunakuwa watu wakubwa.
Umejisikia huo upuuzi ulioongea hapo? Umeusikia huo upuuzi wako? Yaani ndio mmekaa huko mmejishauriana huko mmekuja kuniletea huo upuuzi. Hivi nyewe mna akili kweli? Mmepewa duka mlisimamie pale mmeshindwa kulisimamia. Hivi nyewe mna akili gani kwani?
Kwa sio kwa ubaya. Wanataka
Ah, ndo nawauliza mna akili gani?
tumeamua tusikabe, tusifanye nini, tusikuibie, tuombe msingi. Laki na mshinda mwanaume mzima ashindwa laki. Mwanaume mzima unakosa laki. Tusaidie mjomba.
Sasa wananitusi sasa.
Ah, mimi si kutusi, mimi nasa.
Umesikia?
Wewe na nani? Ila kwa ujinga wenu mimi siwezi, unaona hizi hela hizi. Ila siwezi kuwapa hela nyinyi. Nyie mmepewa duka siku mlisimamie pale ujinga, wiki tu mmefunga duka.
Ningeshangaa we. Usionyeshe hela wanaume utachekwa wewe, ili tujue kama una
Steve, acha dharau.
akupe hela Ndaro huyo. Naachia mafungu mafungu hapa mpaka Mwenge Rufungira.
Wewe, mimi sitaki dharau unajua.
Ah, kwanza hapa sijui na bwana mimi nilikuwepo.
Sitaki dharau nakwambia. Sitaki dharau nakwambia. Nakukanya, sitaki dharau Steve.
Kanywa kanyuka.
Unamwona huyo?
Na.
Ndaro, sikiliza.
We Steve, mambo gani? Ah.
Ndaro, mimi nisikilize kitu kimoja.
Naam mjomba.
Ukija hapa mimi sitaki uje nayo.
Sawa mjomba.
Sitaki uje nayo. Sitaki uje hapa mimi. Sitaki mimi. Yaani sitaki hizi habari hizi. Hivi nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Mbona familia tunawapenda tu?
Msinivimbishe vimbishe mashavu hapo nipishe bwana. Nipe hiyo blandi yangu mimi niondoke nayo, tumeitengeneza kwa gharama sisi. Tuondoke blandi.
Wewe Steve, mimi sitaki dharau nakwambia. Sitaki dharau nyumbani kwangu. Hem, toka bana hapa. Sitaki makelele mimi. Alafu mimi huyu nitakuja kupata kesi kwenye familia. Muangalie kwanza. Ah, na wewe, hem nenda.
Tulia. Eh?
Nenda bana.
Hela.
Hela gani?
Tulia kuomba.
Yaani mimi nitoe hela yangu niwapeni nyinyi?
Ah, kumbe yote aliongea Steve ni kweli. Ovyo.
Wamalizana eti.
Ha, ulichoongea ni kweli bana. Ni vimashavu tu hela hamna tena.
Tumepingurua undugu sisi na wewe.
Msije tena hapa. Sitaki kuona tena.
Toka mashavu wewe.
Na hii naenda kusema kwenye familia.
Kaseme nani ana familia? Toka mashavu wewe mjomba, mjomba kati umeolewa na shangazi wewe.
Au njoo.
Na wewe mimi Ndaro nakuona una
Toka.
Njoo, njoo.
akili, kumbe hauna chochote kile.
We njoo.
Unaweka manywele yako kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu nyinyi. Hamna akili. Nyinyi ndio mambumbumbu kwenye familia. Wewe huwa kubwa nyinyi. Yaani nyinyi mmefuatishwa fuatishwa nani, wao wamezaliwa sijui lini, wamefuatwa na wewe lini, ndio uzao wa kijinga kijinga. Mnakaa mnaangalia eti ya mili ya mali, ya mili ya mali wewe. Nani atoe hela yake aje kuangalia show ya mili ya mali wewe? Kichwa kile chogo lile. Ovyo kabisa wewe.
Nakusikiliza mzee.
Eleweka basi, eleweka mzee. Tuchaji kama ushaona tuko na maserebu basi wewe ndio muda wote unataja bei zisizoeleweka. Bro, taja bei ya kawaida, tuchaji kama raia wa kawaida. Shilingi ngapi?
Bro, nimesema hivi mnakoenda 13,000 basi. Kama mna hiyo hela ngoja nikapiga dili zingine.
Jamani. Anasema nyingi sana hiyo 13,000 ana hela gani bwana yule? Wape wachezaji wenyewe sasa hivi Barcelona nafikiri ya mara nalipwa hela nyingi bwana. Unaona kaa so yeye mwangalie. Oi. Keep the drip to down. Drip wa keep to down. Eh. Yes. Hala Madrid. Barcelona.
Oya, mbona unaongea sana mzee?
Anasema vipi tunaondoka?
Kuondoka 13,000 mimi nimeshasema.
Haya, tupunguzie 3,000 hiyo tuondoke. Just we'll go. Just one, one, one.
How much? How much?
Msimbazi.
Yes.
Msimbazi. Twenda atatoa kule. Let's go. Put it to your mali first.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajona mjanja sana, mwingine anajona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sina wajua Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro. So wageni jijini Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro.
Hebu fanyeni mpango basi mnipe hela yangu tuondoke.
Jamani, si ndio huyu anakuja dada, ndio mpango unasikia upewi hela. Tulia unapewa. Ah, wewe toka kule ni fujo. Afu wewe nishaona wewe una shida. Bora tungetafuta jamani, bora tungetafuta pikipiki nyingine. Wana shida. Tumekosea sisi. Sisi ndio wenye makosa. Ila jifunze. Habari dada.
Kwema.
Asante. Yuko wapi huyu bosi?
Ametoka. Nyie kina nani?
Ah, sisi ni tuliongea naye kuhusu issue ya kazi. Ndio nimekuja na umemwona Lamine Yamal?
Ndo nimekuja, tumekuja tu official moja kwa moja tuambia tuje hapa.
Aha, amewasubiri sana hapa, kaona mmechelewa, kashatoka na ile kazi kashampa mtu mwingine.
Salade.
Bro, muda ni mali sasa. Siwezi kusubiri tena.
Aha, usifokee watu waliokosa kazi da, kaka. Oh, ho.
Nasikia dada? Dada. Sikia basi tusaidie 10,000 na ngapi hapa? 12,000. Naenda kutoa hela kwenye simu sasa hivi na kuwekea.
Sasa 10,000 kakangu mimi natoa wapi?
Na kutolea sio kwamba eti
Hauna. Unakaja hauna hela.
sasa sisi tumestukizwa. Sisi tumestukizwa. Sisi tumestukizwa.
Emkafukue fukue ndani kule hata kwa
Kakangu nimeshakwambia sina 10,000.
Hatuichukui sisi, tunampa boda kwanza ya kutuleta hapa. Naenda kukutolea sasa hivi kwenye hii simu.
Hiyo hela sina, kama unayo wewe ichukue. Mbona una hiyo hela? Unaning'ang'aniza mimi hapa.
Umesikia baba? Hebu ongea naye simu, mwambie da shashindikana basi. Basi tuko na
Sasa hapa tushakula hasara mwanangu.
Sasa nisikilizeni niwaambie kitu. Sawa.
Mbona tunapigana tena na vitu?
Sasa sikia hii. Umeona hii simu? Nikipata hela yangu nitakuja kuifuata.
Wewe sikia, we. Anajua, wewe unajua hiyo ni simu gani? Eh?
Ngoja kwanza, usipande kwanza. Alafu usione watu tuko kimya ukawasia tujui Kiswahili.
Unajua hiyo ni simu gani?
Sasa nani haijui simu?
Hii ni Infinix Hot 60 Pro Plus. Sio unaelewa? Simu mpya kabisa, hamna simu nyembamba duniani kama hii. Simu mpya kutoka Infinix hii. Alafu unaichukua kinyonge tu. Hivi unajua thamani ya hii simu wewe? Unajua vitu vipo kwenye hii simu hii? Hii simu mtu akiwa na simu kama hii inaweza kumpigia kwa njia ya Bluetooth bila kuwa na line, bila kuwa na dakika, bila kuwa na bando. Unatumia Bluetooth kumpigia mtu. Hii na AI eraser hii. Nampiga mtu picha wako wawili namfuta mmoja na baki mmoja. Ina huo uwezo. Hii ni Hot 60.
Leta Infinix yetu.
Ngoja nikuonyeshe.
Ni mpya hiyo bwana, bora ungechukua simu ya zamani.
Oa.
Naomba mnisikilize.
Mbona ungechukua masimu ya zamani sio hii Infinix mpya?
Hii Infinix mtaifuata mkileta hela yangu.
Hivi
Mnajua pa kunifuata.
Dada.
unajua ni mpya zimetoka sasa hivi alafu wachukue kinyonge tu.
Dada, njoo amali ungebishania huku mimi ashaniumiza. Njoo muongelee huku.
Hebu nipe.
Safi.
Mimi nipe simu yangu.
Nipishe.
Mimi bwana.
Ya marunalia, ya marunalia nakupiga. Ya kinapata jiwe. Wamelizungumzia leo kwake.